Ni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show, tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu ambacho kinakwenda kuelimisha kuhusu masuala mbalimbali yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha, stori za maisha pamoja na mambo mbalimbali ya kijamii. Siku ya leo ninawakaribisha wote, karibu watazamaji wetu, muendelee kutazama kipindi chetu, muendelee kushare, kulike na kutoa comment zenu kwa sababu ni za muhimu ili tuweze kuboresha kipindi hiki. Na kwa siku ya leo ningependa tuzungumzie kuhusu topiki yetu ambayo inahusiana na kitu ambacho kinaitwa unemployment insurance au unemployment compensation. Unemployment insurance au unemployment compensation ni programu ambayo inakuwa huku katika nchi ya Marekani. Ni programu ambayo imetolewa na federal government ama serikali kuu ya Marekani ili kuweza kuwasaidia wakaaji wake wale ambao wanafanya kazi pindi wanapokuwa wameachishwa kazi. Ninataka kumaanisha kwamba kwa mtu yeyote yule ambaye anafanya kazi huku Marekani na ikitokea kwa bahati mbaya unaachishwa kazi na mwajiri wako kwa sababu za kimsingi ambazo zinakubalika kiserikali, kama vile ulikuwa unafanya kazi kwenye kampuni ama kwenye shirika yoyote, kampuni hiyo ama shirika hiyo ikapatwa na tatizo lolote lile ambalo linasababisha mwajiri aweze kuachisha wafanyakazi wake kazi. Tuchukulie kwa mfano kampuni imeshindwa kuendelea kunani vifaa kufanya zile kazi zake, ama imekosa wateja, wateja wamekosa kabisa, eza wamepungua, inaweza ikaachisha wafanyakazi wake wote kazi, eza ikaachisha baadhi ya wafanyakazi wake kazi. Kwa hiyo mtu kama huyo ambaye ameachishwa kazi na mwajiri wake kwa sababu kama hiyo, mtu huyo anatakiwa kwa muda ule ambaye atakuwa nyumbani hafanyi kazi, hajapata kazi nyingine, aweze kuwa anapokea mshahara kama ule aliyokuwa akiupata kazini kwake. Kwa mfano ulikuwa unapokea 300 kwa wiki. Kwa hiyo hii programu ya serikali itakuwezesha uwe unapata tena ile 300 yako. Serikali inakuwa inakupa check ama inakuingizia direct deposit kwenye akaunti yako ile 300 yako kwa ajili ya kukusaidia kukizi ama kukava yale mahitaji yako. Ulikuwa unalipa nyumba, ulikuwa unalipa umeme, mambo kama hayo unatakiwa uendelee kulipa. Kwa hiyo serikali inakuwa na huo utaratibu, inakupa zile hela. Na hizo hela sio kwamba inakupa bila masharti. Kila kitu kina masharti yake. Kwa mfano wewe mpaka uweze kukizi hicho kigezo cha kupata hiyo hela ya unemployment, uwe umeachishwa kazi na mwajiri kwa sababu ambazo zinajulikana kiserikali na sio sababu za kiuzembe, kama vile wewe unachelewa kazini, mwajiri anaona haufai au umletee faida na kufukuza kazini, huwezi kuapply unemployment benefit. Ama umekutwa huko unawasiliana na simu ama unacheza na simu pindi unatakiwa uwe unafanya kazi, sio muda wa mapumziko. Mwajiri akiamua kukufukuza kazi, akikufukuza unarudi nyumbani, huwezi kuapply hiyo unemployment benefit. Aidha wewe ni mtu wa vurugu kazini, unagombana na watu, huna adabu kwa wakubwa wa kazi wala kwa wafanyakazi wenzako, mwajiri akiamua kuachisha kazi, huwezi kupata hiyo unemployment benefit. Kwa hiyo kila kitu kina masharti yake, ndo kama hivyo. Na hii unemployment benefit inategemea pia na state, na hizo hela unazipokea na state yako, na state pia inakuwa na masharti yake, lakini kuna ile guideline standard ambayo ni ya federal. Kama hivi nilivyosema, huo umeachishwa kazi kwa kiwango, kwa sababu maalum, lakini unakuta state yenyewe inaweza ikapanga kwamba standard yetu ya kupana pesa labda itakuwa hivi kwa mtu ambaye alikuwa anapokea hela kiwango hichi, tutampa kiwango hichi, na inategemea pia ulifanya kazi muda gani na ulikuwa unapokea pesa ngapi. Na sio kwamba ukiachishwa kazi na mwajiri kwamba hizo pesa automatically zinakuwa zinaingia kwenye akaunti yako wala wanakuwa na kutumia cheki. Ni mpaka wewe mwenyewe uweze kuapply. Unaandika maombi ya kuomba hizo pesa kwamba niliachishwa kazi, na unakuwa na vielelezo.
Vigezo kwamba niliachishwa kazi, kwa sababu kule kwenye ile fomu utaandika kwamba nilifanya kazi sehemu fulani, na wao serikali ya huku inajua kila kitu. Kama kampuni yako ilifunga, umeandika kule kwenye maombi yako kwamba kampuni yangu ilifunga kampuni fulani, wataingia kwenye website yao, kwenye kompyuta zao, wataona hii kampuni imefunga wala imepunguza wafanyakazi, kwa sababu na wao pia wanatuma ripoti. Kwa hiyo huwezi ukawaibia serikali ya huku. Na pamoja na hiyo, kwa mfano nichukulie mwingine mfano, wewe unaishi kama hivi, mimi ni mkaaji wa Rhode Island, nafanya kazi Massachusetts. Nikiachishwa kazi kule Massachusetts na mwajiri wangu, sita apply unemployment benefit hapa Rhode Island, lazima ni apply ku state ile ambayo nilifanyia kazi. Wakati mwingine yawezekana ulifanya kazi state mbalimbali, lakini utaweza kuapply sasa kwenye ile state ambayo umefanyia kazi yako ya mwisho, ndo utatakiwa utume maombi yako ya unemployment benefit, na ndo watakuwa wanakutumia ile sehemu ambapo unakaa. Na kingine ambacho nilitaka tuangalie sambamba na hili ni la kuhusu hizi pesa za unemployment. Sio kwamba ni pesa unapewa za bure, ni pesa zako ambazo ulitumika, kwa sababu unapokuwa unafanya kazi huku Marekani, kwenye cheki yako wanakuwa wanakukata pesa za vitu mbalimbali. Kuna pesa ya federal government, kuna pesa ya serikali ile ya state unamoishi, kuna pesa za matibabu ambazo ni zile za Medicaid wala medical insurance, na kuna pesa za kwenye social security. Na hizi pesa ambazo unapata kwenye wakati uko kwenye unemployment ni pesa zako za kwenye social security. Hivyo basi, ushauri wangu ni kwamba unapokuwa kwenye unemployment usitake kukaa kwenye unemployment kwa sababu ina muda wake. Mara nyingi sana inategemea na state, zinakuwa sio zaidi ya wiki 26. Unaona, huko unapata hizo hela. We mwenyewe unaweza ukapiga mahesabu wiki 26, nafikiri kwa haraka haraka inaweza ikawe miezi takriban 6 hivi, unaona, ama sita na nusu, huko unapata hizo hela. Lakini kwa muda huko kwenye unemployment, sharti jingine ni kwamba uwe kila wiki unatafuta kazi, unahakikisha umetafuta kazi tatu, umeapply na unakuwa unaandika, niliapply kampuni fulani wala shirika fulani, nimeitwa kwenye interview wala sijaitwa, nimepata kwenye interview wala nimekosa. Na wakati umepata kazi, unatakiwa utume ripoti kwamba nimepata kazi, ili wakate zile pesa. Usiwe huku umeshaanza kutumika na tena huku uko napokea franga za unemployment, ni kosa la jinai. Wakija kubaini hivyo, zile pesa zote utazirudisha. Kwa hivyo ndugu zanguni, ningependa sana tuwe makini tunapopata hizi pesa za unemployment, na kwa wale ambao bado wana nguvu, ni vizuri ufanye kazi, kwa sababu zile pesa unazokatwa makato mbalimbali ya kwenye social security ndo pesa zako zitakusaidia wakati unakwenda kuzeeka. Kama ukufanya kazi huku Marekani, labda umekuja katika mazingira labda kama vile mkimbizi, umefika hapa Marekani umeshakuwa na umri wa miaka 65 ama zaidi, utapewa hizo hela za social security income, lakini ni kwa muda. Kwa sababu gani? Wewe hukufanya kazi yoyote, kwa hiyo kwenye social security yako kuko sifuri. Kwa hiyo ni vizuri tufanye kazi wakati bado tuna nguvu. Kijana, kaka, dada, usikalie tu nyumbani, unajifungia nyumbani, chumbani, uko kwenye simu, utaki kutafuta kazi, ukijidanganya kwamba bado mimi ni kijana, nina umri mdogo, nitatafuta kazi muda wowote. Hapana, muda haukusubiri, na hujue kesho na kesho kutwa kunaweza kukatokea jambo gani kwako. Unaweza ukalemaa, unaweza ukapata matatizo mengine ambayo hata kuruhusu ufanye kazi. Sasa kama ukufanye kazi kwenye social security yako kutakuwa kuko sifuri. Kwa hiyo ni vizuri tufanye kazi, tusizembee, wa mama wa baba, tuwe tunafanya kazi ili tuweze kujiwekea hazina kwenye social security zetu. Ni jambo la muhimu sana. Ninawashukuru sana na ninapenda tena niwakaribishe sana kwenye hichi kipindi chetu, muendelee kukiangalia, muendelee kushare, kusubscribe, kulike na kutoa comment, maana comment zenu ni za muhimu, zitatusaidia jinsi ya kuboresha kipindi hichi. Asanteni na wapenda. Bye.